Kipindi cha pili baada ya kufanya sabu ya Maema pamoja na mwalimu Suleiman, ndipo mpira ukawa umebadilika. Hayo ndio maoni ambayo niliona mimi football ya leo.
Bana, yanazungumzwa mengi, ulizungumza mengi kabla ya mchezo, tulipata wasaa kuzungumza, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo na vile mlivyotarajia.
Yaani
Ni mnakiri wazi kwamba Young Africans imekuwa ikifanya mabadiliko sahihi zaidi ya benchi la ufundi ambalo linaweza kuwapa kile wanachokihitaji.
Sana sana mimi nasema wanaenda na bahati. Bahati sana sana. Ukiangalia tumekosa goli, nimehesabu mimi zimefika goli 7 za wazi. Clear kabisa goli. Goli 7. Na pamoja kwamba kipindi cha kwanza tulicheza slow, kipindi cha pili sabu zile mbili za Maema pamoja na Selemani Mwalimu, watani mashabiki zao waliwasha tochi, lakini baadaye walizima zile tochi. Tulikosa bahati. Mwalimu alikuwa, nafikiri alikuwa mzito wa sabu. Sabu kataka wachezaji kashaletewa, kataka wachezaji kaletewa, hainiingii wale nifikirishi mchezaji kama Selemani Mwalimu au Maema waingize dakika 76 wakati unahitaji kunyanyua kwapa.
Aisha
Sijaelewa lengo lake lilikuwa ni nini mwalimu. Nyota ya mchezo kwa Afrika Mashariki na Kati sasa hivi. Kwa nini mimi nilikuwa najitamba kwamba tutacheza pira singeli piano? Nikisema singeli nikitegemea Selemani Mwalimu, piano nikitegemea Maema. Sasa Maema na Selemani unakuja kuingiza dakika 76. Kuingia kwa wachezaji wawili ndipo Simba ikabadilika, tukacheza ule mpira wetu ambao mimi naujua. Kwa kifupi mwalimu leo amenifelisha bro, sio sema.
Kwa hiyo ni mbinu zinazoikwamisha Simba Sports kupata matokeo dhidi ya Young Africans, sio ubora wa kikosi ambacho Young Africans wanamiliki.
Wanaendana na bahati vile vile. Kama ingekuwa goli za kuingia leo alikuwa anachezea goli za kupotelea. Tumekosa goli nyingi sana. Kipindi cha pili angalia mpaka kipao nafikiri mwenyewe uliona. Kachelewesha mipira, kajikuta anapata kadi, zimeongezwa dakika 12. Tumecheza mpira mzuri lakini bahati naye kwa kwetu. Kwa kifupi ndio hivyo.
Ni dalili ambazo wana Young Africans sasa wanaweza kuzibeba na zikawapa ishara nzuri zaidi katika msimu unaoanza hivi sasa. Unafikiri inaweza kuwatengenezea hali ya kujiamini zaidi kutetea kile walichokivuna katika msimu uliopita, ikiwa Simba Sports wana maumivu ya misimu minne na kufungwa mara 6 mfululizo Young Africans?
Bado haijaisha mpaka ishe.
Hii bado ndo inaanza.
Hii ndio kwanza, yani haijaisha mpaka ishe. Kwa kikosi nilichokuwa nacho, kama mwalimu atapanga kikosi kile inavyotakiwa, hawapati yani kutufunga sisi Simba Sports Club. Wamepata bahati, tumekosa magoli, yani mwalimu tu upangaji wake wa timu leo haukuwa rafiki. Bro, yule Selemani Mwalimu lile dude la maana, dude la maana.
Kwa mnakubali kwamba Simba Sports bado haijawa na kikosi kipana kwa sababu ya wasiwasi wa Selemani Mwalimu unaozungumza, kama aliyeanza hajakupa kile ambacho unahisi amekupa Selemani Mwalimu.
Kila mechi ujue unaangalia uingie na wachezaji wa design gani. Bro, Maema hakuna asiyemjua hata mmoja.
Naam.
Unajua mimi mwenyewe nilikuwa najua labda Maema labda majeruhi.
Majeruhi.
Selemani Mwalimu nilikuwa najua labda majeruhi. Kumbe wana afya njema.
Wazima kabisa.
Baada ya kuona Soa achezi, baada ya kuona Baja achezi, nikajua lazima hao wataanza. Sasa sikuelewa mwalimu alikuwa ana kitu gani. Na habari ambazo nilizozipata pamoja niko uwanjani, kumbe semekana hata goli lenyewe nalo
Offside. Au wewe unakusudia nini?
Kumbe ushasema tayari, sema tena nitamalizia nini?
Nimekusaidia kurahisisha.
Wewe tayari ushamaliza, ilikuwa
Nimekusaidia kurahisisha. Kwa sababu umesema uliko uwanjani pengine hukuona picha ya baridi leo.
Ndio hivyo, yashaisha, tugange ajayo, yalopita si ndwele.
Pole sana kaka. Pole sana kaka.
Pamoja pamoja, pamoja pamoja.